Kuna jambo ambalo nataka kuongea au kuna kitu ambacho nataka kusema. Unajua katika maisha au katika kuishi, kila mtu au kila binadamu ana jinsi mwenyewe jinsi anavyopenda aishi. Na ili hamna mtu ambaye anaipenda kukosa furaha. Ehe. Na mtu anaipenda furaha, furaha yake ni kwa wastani. Mimi furaha yangu ni kuona kama nyinyi hivi mnavyokaa pamoja. Umeelewa? Upo Zuena, upo wewe. Huyu bwana mkubwa ndo hayupo hapa. Maana hata sijui kama kazi za watu kishaimaliza kweli. Lakini kuna kitu nataka kuzungumza nawe Zuena. Hamna kitu ambacho kinachonikosesha raha, kinakosa amani, ni ile swala la wewe. Yaani nikuvute, nikukokote, umeelewa? Ile kitu ambacho kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Mama, kuvutana hiyo vipi? Mwanzo kuvutana tena mitoto yake unamvuta mvuta mtoto wake wa mguu. Sio hivyo Halima. Yaani alichomaanisha mama kunivuta mpaka atume ujumbe, Zuena njoo, tukae kama hivi, tushinde wote, tunakula wote pamoja, tunakaa kama hivi tunazungumza. Ndio alichomaanisha mama.
Ewa, hapo ulipozungumza Zuena, utasema umeingia ndani ya kichwa changu mwanangu. Yaani salama. He, bwana mkubwa afadhali uko uliporudi. Njoo kwanza nina mazungumzo hapa.
Kuna nini tena mama?
Ah, hebu njoo ukae hapa. Hivi wewe huwezi kuambiwa jambo utasema angekuwa mjumbe wa nyumba kumi sijui ingekuwaje. Maana ukiambiwa jambo lazima utake ulichunguze liwe na sababu. Ai.
Naogopa nisije mkawa mnaniwekea kibunge mnilipue ujue.
Wa. Ulipue nini? Sasa hapa kuna jambo limekuwa heri ndio nataka niseme tu kuhusu Zuena. Kuanzia leo, kuanzia sasa Zuena tutakuwa tunaishi naye hapa ndani. Yaani atakuwa ni mmoja wa familia yetu. Kwa hiyo Bi Halima ataondoka na Zuena kwenda kwao kwenda kubeba mizigo yake, nguo zake. Lakini nimeelewa.
Mama, haitakuwa vizuri. Aache kukaa na mama yake, japo sisi tupo wengi.
Alafu Halima, unajua chunga mdomo wako. Hivi mtu hawezi kuzungumza kitu wewe ukanyamaza kimya tu ikawa imepita mpaka ulopoke lopoke. Sasa hiki nilichokizungumza wala sikutaka mjadala wa kusema watu wajadili nini kifanyike na nini kisifanyike. Yaani nimetoa amri kinachotakiwa kifanywe. Utekelezaji tu hapa. Mkishamaliza kula mwende. Nafikiri nimeeleweka.
Kwa upande wangu mimi nimekuelewa, lakini vipi mwenyewe ameshaliafiki hilo au?
Na wewe naye yale yale.
Kijiji hicho karibu na punda. Tumemaliza.
Na tupo wengi baba.
Mimi wala sijali. Umeelewa? Hapa cha msingi furaha yangu mimi ni kuwepo hapa. Wewe kuwa na amani tu. Kuona kwamba unarudi na unakuja kwa mama yako. Yaani hiyo ndio furaha yangu. Sawa?
We bibi, vipi kutukusanya miguu kama hiyo? Ina maana siku utakuja kwa mamako utakuwa unatembea na mabegi tena. We vipi? Mimi sijakwambia upunguze. We beba tu. Lakini laiti ningekuwa mimi nisingefikishia tangu utani. Sema kila mtu alivyozoea kulingana na mazingira. Beba tuondoke. Ni usiji vipi bendera kata upepo. Akiambiwa tu anataka hivi wenyewe.
Chumba kikiwa na mizigo mizigo mingi hakipendezi. Chukua nguo zako kapange kwenye kabati. We bibi, we. Hilo kabati hapo kuna nguo zangu. Nguo zako panga huko chini. Panga vizuri tena afu begi lako liweke huko juu. Dada. Na viatu nika kwenye nguo. Wewe unaona viatu vimekaa kule. Makubwa, vingine ulize kama hujui.
Nani Peter? Peter, karibu.
Nilijua umelala.
Vipi?
Nimekuletea chakula.
Asante. Yaani uko nafikiria hapa ndio uko na chati chati na jamaa hapa. Alafu nije nichukue chakula.
Basi hamna shida. Basi mimi nilivyoona kimya nikajua huyo atakuwa ameshapikiwa kalala na njaa bure.
Basi nafikiri mimi nalalaga mapema. Na hizo kazi za watu nafikiri anafanya nani?
Nikuletee maji ya kunywa?
Hamna, maji ya kunywa mimi ninayo. Unajua nikijazaga maji na mimi huwa najiwekea huko pia. Karibu, unaweza tukakaa tukapiga story pia.
Usiku mwema.
Haya, karibu. Siku mwema na wewe pia.
Umetokea wapi siku yako? Kumpelekea chakula? Upike, alafu na chakula pia umpelekee.
Mama, mimi pendekezo langu, mbona hata Halima pia nimpelekee. Nimeandaa chakula nikaona nimpe kila mmoja.
Kwa nini wakuforce namna hiyo? Yaani uwapikie na kuwapelekea?
Hapana mama, hajaniforce, pendekezo langu. Nimeandaa chakula nimemaliza, nikampelekea kila mmoja.
Basi usifanye tena kitu cha namna hiyo. Sawa? Kuanzia leo pika chakula, weka ile sehemu ya chakula, kila mmoja aje achukue. Sawa? Kwa sababu wao sio kwamba wanakitafuta hiki chakula. Pamoja na kwamba huwa anatoa msaada wake, lakini sio sababu ya kukuletea chakula. Hivi ushakoma?
Bado.
Basi kaoge ulale. Maana toka asubuhi uko ulipo. Haya.
Oh, nguo zangu mkote nimetafuta hakuna. Mambo gani? Mwenyewe nimeandaa kesho nivae sana vaa nini? Yaani mimi mama kila siku namwambiaga wageni yake anawaletaga ambao haeleweki. Yaani hali yake hata mwaka bado tushaweza kupata nguo na kabisa mimi nguo yangu italipwa sikubali. Atailipa tu nguo yangu.
Sasa kama unamjua ambaye alokuibia hiyo nguo yako au hicho kitu chako ulichopoteza, kwa nini usimfuate moja kwa moja ukaenda kumueleza kwamba umeniibia na ninaomba unilipe au akurudishie, kuliko kukaa unatupigia kelele saa hizi?
Mama ongea hivyo wakati mimi nguo yangu imepotea. Hey, nataka nguo yangu na wageni wako ajabu ajabu wasioeleweka. Nguo yangu mwenyewe nimepanga kesho nivae sio, nataka nguo yangu na atailipa tu. Yaani ile nguo atailipa.
Halima, Hebu badilika mwanangu. Hivi unajua mwisho wako kweli? Mbona una tabia mbaya? Yaani unajua tabia zako zinanikera. Nazichukia. Haya, niambie hicho ulichopoteza ni nini? Au nguo ya namna gani?
Gauni langu jeupe na mistari meusi na maua ya blue ndio nalitafuta. Nataka nguo yangu.
Hebu nisubiri.
Na wageni wako ajabu ajabu, unajifanya mtu wa Mungu ni makela.
Unakumbuka jana ulivyotoka katika safari zako ulifika chumbani ukavua? No. Uone kwanza. Huna hata haya. Hivi wewe maneno yanakutoka, huna aibu? Hivi Zuena toka ameingia ndani ya nyumba hii, wewe unafanya kazi gani? Maana anafagia, anapika mpaka kitanda anatandika yeye. Ufanyi chochote, anapika mpaka na kuwatengea. Huoni haya? Kwa nini hamna shukurani? Mbona una tabia mbaya wewe? Eh? Maana uso shutu umekushuka kwa kuona aibu.
Amani kaka Mbwela. Sasa ndo nini mimi nimekaa sina shughuli yote ya kufanya afu huku nafua.
Samahani sana. Ila utanisaidia siku nyingine, kwa sababu leo sikutaka nikusumbue ulipopumzika. Hata hivyo nguo zenyewe zilikuwa chache sana. Hapa nimebakia kuusuuza tu. Sawa.
Basi acha nikusaidie kuanika.
Wewe vipi, mbona nivutavuta na nini? Mbona nivutavuta kama ming'atwa na mbu?
Mkubwa wako ametoka.
Kwa hiyo
Huna miaka mingapi? Maanake mimi mtoto mdogo mwenye miaka 19 lakini kichwa changu kimejaa akili za mtu mzima mwenye miaka 70.
unamaanisha nini?
Kaka, hivyo huyo jana alipokuwa shwari kabisa burudani, yani vicheko kwenda mbele.
Hilo sawa, nakubali. Ni kweli kabisa. Mungu amesaidia katika hilo. Maana sasa hivi kumekuwa shwari na kumekuwa kwepesi. Maana hata na mimi chumbani kwangu nilikuwa naona kama kuna kigiza fulani hivi.
Sasa kaka, hali iendelee hivi hivi. Tusipochekecha akili zetu tukawa na msimamo kutetea haki yetu kaka, hali sasa hivi inabadilika. Yaani hali inakuwa si hali tena.
Afu wewe kujifanya una akili kuzidi watu wote. Wakati mimi na wewe hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akijua hilo. Na mpaka sasa hivi amebadilika kuwa katika hali yake ya kawaida, hatujui kitu gani kimembadilisha.
Kaka, akili mimi ninazo, lakini mimi mdogo wako kuzaliwa, ila mimi ni mkubwa wa fikra. Tangu Zuena aondoke, hofu na wasiwasi wa mama vimetoweka kabisa. Sasa nakwambiaje, ngoja Zuena arudi, hali itabadilika. Na nakwambia hivi, kambi mwaka huu, yani hapa ataondoka tu, kambi ni mshindi. Na asipoondoka mimi sio Halima.
Wenyewe humu ndani.
Karibu.
Asante. Hivi ubi mkubwa nimemkuta?
Hapana, ametoka toka jana, ameenda
Unataka kuniambia ameondoka na Zuena?
Ya, ameondoka na Zuena. Karibu pita.
Usifungue.
Mwanangu, kuna kitu kimoja ambacho nataka niongee na wewe. Unajua siku zote mzazi aliyekuwa mwema huwa ni lazima akae na mwanaye au na vijana wake, kuwaeleza misingi ya maisha ni jinsi gani waishi. Umenielewa mpaka hapo? Bila kujali muda wala wakati. Akiwa yeye ni mzazi, ni jukumu lake kuzungumza.
Nakuelewa mama, ila bado umeniweka njia panda. Sijajua namaanisha nini. Au nimekosea? Kama nimekosea basi niambie.
Pia wala usihofu. Huna kosa la kusema kwamba labda au kosa ambalo lililopo au kosa ulilokosa kwamba mimi nichukue bakora nikuchape. Wala au niwe kama marehemu baba yako jinsi alivyokuwa anakupa adhabu ya kuruka kichurachura. La hasha. Ila tu ni kukuweka katika maadili. Kuacha hiki, fanya hiki, ili usimame katika misingi. Na ninachomaanisha ni kutaka uwe bora, si kwangu tu, hata nje unapotoka. Usiwe mtoto mwema tu kwangu mimi mama yako ndani, lakini pia utakapotoka nje iwe chukizo kwa wengine. Hapana. Ninavyotaka mimi uwe bora kwangu, uwe bora mpaka kwa wengine. Kingine ni kwamba humu ndani mwanamke uko peke yako, wanawake tumejazana tu.
Nakuelewa mama, nakuelewa tu vizuri.
Ndio hicho hicho nilichokuwa nataka kuzungumza, sio kwamba labda nilikuwa nataka kuzungumza kitu kingine zaidi ya hicho. Kwani kazi zako umeshamaliza kuedit?
Ah, bado sijamaliza.
Nenda kamalize. Nenda kamalize. Wewe nenda tu, kaendelea na shughuli zako. Wewe nenda tu.
Cha uvivu. Naona leo nafua mwenyewe. Maana bibi wewe toka aje Zuena hapa ndani ya hii nyumba umekuwa binti Master Shams.
Haya, heri yangu mimi nguo zangu wala hazinaga uchafu sana kuliko wewe bwana Shahadhadi ambaye upo karibu kutawazwa kushika ufalme. Mijoo yako migumu afu michafu hiyo hatari.
Ah, wewe umeisha kwa shaza sasa.
Wewe uone.
Haya, asante. Nashukuru kwa sifa nzuri. Nasubiria hiyo siku iwe kweli, niwe rais, nikuongoze wewe pamoja na wananchi wote. Lakini Halima, kuna kitu nataka tuongee kuhusu mama. Maana alonikuta usiku wa kuamkia leo ni makubwa sana. Na sijui mama ana nini. Maana siku hizi amekuwa ni mtu ambaye mwenye hofu, pia amekuwa ni mtu ambaye hana raha wala furaha. Amekuwa ni mtu Muda wote anakuwa na wasiwasi tu, yani yeye hofu muda wote.
Kaka, si hofu peke yake. Mama siku hizi amekuwa mkali, yaani amekuwa ni mtu wa kufoka foka muda wote, na hii toka amekuja Zuena. Yaani suluhisho la tatizo la mama ni Zuena, atoke aende kwao, ni hapa mambo yatakuwa shwari.
Sasa wewe unataka tatizo ni mama. Sasa Zuena wa nini?
Bwana mkubwa, hebu niache mimi nifue, maanake hizi nguo hizi alikuwa afue jana Zuena, lakini mama amefoka tena kanita kiukali, itakuwa hichi kizuena hiki ndio yaani kitakuwa kinalalamika na mwachi dawa yake naye.
Sawa, lakini mimi nikwambie kitu. Usifanye chochote kuhusu Zuena.
Hivi kaka, unajua mama yuko ndani?
Unaona?
Hey, asio anatusikiliza padishani kwake akawa ameingia. Kaja kurushiwa vichula chula hapa bure, nani anataka?
We mama vipi bwana? Eh? Yaani unatembea barabarani unajizuka, unaona kama barabara yote ya kwako. Au kama upo kitandani. Hii barabara bwana, au unafanya makusudi ugongwe ili upate chochote kitu. Maanake sasa hivi watu wameshazoa mtaji. Anajigongesha makusudi tu ili apate hela. Acha habari zako, hii barabara lazima uangalie namna gani unapita. Unakaa na mawazo yako. Ufanye kazi kama una njaa. Eh? Kama njaa wewe nenda kafanye kazi. Sio mnakaa barabarani mnataka mgongwe mpate hela. Mkigongwa hapa afu baadaye muanze kuwarushia watu majini. Oh, mara majini, mara nini? Acha habari zako, tembea barabarani kuwa na uangalie huku na huku. We mama vipi bwana wewe? Unataka kuniletea kina nini kizuizi sasa hivi? Mambo gani? Angalia.
Bora tuende tukamwite mama atusaidie kuangalia.
Wewe sasa tunataka kwenda kumshika simba mkia rungu.
Kaka naye hivi kukaa kimya na kujua nini tatizo? Bora nini? Eh? Asi tukae kimya kasi si mama yetu uko vile.
Unajua mimi nafikiria tumpe tu muda akae mwenyewe, akae afikirie, labda kama kutakuwa na kitu kikubwa ambacho kinamuumiza anaweza akatuambia, lakini si vyema tukamsumbua.
Ah, nishajua tatizo lako. Wewe ni mwoga, mimi nakukuta wewe. Yaani nimejua kabisa unavyoruka kuku
Mimi sio mwoga. Okay, wote nenda kumwambia.
Mimi nitaenda kumwambia usijali. Mimi nakujua, yaani mimi nakujua kama wewe mwoga na hakuna mkakimjibu acha yule mama yetu na atatuambia tu. Hapa sisi tutoke tumfuate tumwambie ukweli.
Sawa, lakini tunajua kama sisi tunaenda kukimbiza kivuli chetu.
Kaka tu
Mama. Sasa wewe Halima.
Abe.
Sasa umeondoka, remote zenyewe ziko wapi sasa?
Remote unazo hapo mkononi.
Shikamoo. Kumbe umelala.
Halima, Halima.
Abe.
Njoo nikwambie. Haya, kuna nini? Nilikuwa naomba uniazime begi lako. Nataka niende kwa mama.
Hapo shoga yangu kulitaka lawama. Kibegi gani kiko kinaweza kutoshea nguo zako? Eh? Akati mwenyewe siku umekuja na begi lako. Ili mwenye siku umekuja nao. Hii. Beba teka nguo zako. Unaona nafikiri hicho begi kinaweza kikatosha.
Halima, nguo mbili niki kwenye begi hilo, mimi naenda kukaa siku mbili tu. Kesho kesho kutwa narudi.
Kono jilini.
Kesho kesho kutwa narudi.
Huyu naye. Yaani unaenda kwa mamako na kaa siku mbili. Yaani hapo hamna ungekata mwezi.
Unajua leo bibi mkubwa nimempatia leo. Nimemwambia bibi mkubwa lazima leo utakula leo.
Na leo kaamua kupika maana vitembele vimekuwa vitamu na viugali vimekuwa vitamu.
Mimi niliwaambia, mimi nikiamua kupika, yaani mpaka mtajimeta vidole.
Na hiyo sio sifa ya mwanamke. Siku zote mwanamke anaambiwa aingie jikoni apike chakula kiwe kizuri watu wale. Sio uingie jikoni upike ili utegemee siku hiyo basi leo ndo tunaamua kupika. Sio sifa ya mwanamke. Mwanamke mimi nikutafutie niingie jikoni nikupikie.
Hiyo hasara.
Samaki nimeupata.
Hii mamako mchoyo. I say.
Tumegawana wote. Unaona kuniambia mikono ingekuwa humu saizi kibakuli kingekuwa kitupu.
Mchoyo huyo hatari. Mambo
Kwa hiyo sasa hivi akili hana tena.
Sasa unaniona nini? Unataka kuniambia yaani ufananishe kipindi ulipokuwa mdogo huna akili uambiwe una akili wakati hauna akili.
Mama, meza dawa ili itakusaidia kwa katika hali nzuri. Sawa? Sawa mwanangu.
Meza dawa nipate nafuu mwanangu. Vitu vikifanya kazi nzuri. Na usipopona nani atakayenisaidia? Wewe kesho mwanangu.
Hapana. Yaani mimi sitaenda kuondoka mpaka nihakikishe upo katika hali nzuri. Yaani umepona kabisa, mimi ndo naondoka hapa. Nikuache hivi kweli? Usijali mama, meza dawa.
Lakini jana usiku nilikuwa na usingizi mzito.
Za hapa wenzetu. Salama. Haya, niambie. Kuna tatizo gani linalosababisha Zuena mpaka leo yupo hapa? Maana hivi punde nimemuona anatoka Fosi. Sasa nisikilize. Sitaki maongezi yako. Shika. Chukua. Shika pesa. Mimi si ndio ninahudumia maisha yako siku zote. Au umevisahau? Nafikiri itakusaidia siku mbili tatu. Huu ni wajibu wangu na ni dhamira yangu nitaitekeleza. Ila ninachotaka atakaporudi Zuena, maana nimemuona ametoka Fosi, ufungue mdomo wako na kumfuata na kumlazimisha niondoke naye. Nafikiri tumeelewana.
Hey, mama.
Zuena, ujambo?
Jambo mama, shikamoo. Mama, uko salama? Eh?
Zuena.
Eh?
Mama yako akufuata.
Mama, kuna tatizo?
Kajiandaa. Zuena.
Mama.
Furaha yangu au amani yangu ni kukuona Zuena unaondoka na mama yako.
Mwenzao namkubaliki sana huyu kijana.
Yaani nampenda hatari ya Mungu. Yaani da, laiti kama angekuwa bongo huyu, yaani ningekuwa radhi kabisa anioe tena bure.
Umempendea nini sasa baba?
The way tu alivyo.
Tena amekosa kuwapenda.
Alafu huyu baba simpendi, yaani namchukia. Ha. Yaani
Mimi mambo yangu vitu vyeusi. Mimi rangi nyeusi ndo naelewa. Watu na
Nani?
Halima hapa.
Ah, pita mlango kwa wazi.
Chini. Inakuwa chini. Sasa leo utalala hapa. Sawa, maanake kule sisi hatutoshi. Tuko watatu na yeye, unafikiri tutalalaje? Tunajibana. Kwa ulali hapo makutano kesho.
Walima. Tena. Mzoe Halima ndo alivyo, sawa? Kama kule kuna wageni, basi wala usijali. Wewe lala hapo kitandani, mimi nitalala kwenye kochi hapo, sawa?
Ah, mwana alikuwa anataka kunitia usiku. Yaani mama. Yaani ananitibua kama nini?
Yaani shoga yangu.
Alafu mimi naona ina bano, yeye bado anaenda na kutokuta mtu tunajaa tu hapa.
Yaani shoga yangu wewe kiboko. Maana ulivyomkokota pale, manusura ncheke.
Alafu mbona mimi sielewi? Yaani bado nipo kwenye question mark. Kwa hiyo umempeleka.
Ah,
Mimi najionea shida, nimempeleka kwa kaka atajijua yenyewe. Mimi sasa hivi nishachoka. Yaani mama huyo ananichanganyia habari. Mwenyewe hapa naona banwa. Anaenda kunichukulia watu sijui nini nini ananiokotea ananiletea muda yote ya nini?
Wewe.
Sasa huko ulikompeleka huko utakuwa salama kweli? Na vipi kuhusu mama unajua wewe huogopi? Sasa niogope nini? Eh? Kinachonifanya niogope mimi nini? Kwani mimi ndo naenda kulala ukaenda kulala yeye? Eh? Watajua yenye kwanza kesi ya kwake, mimi hainihusu. Yaani ungejua jinsi ninavyochukia. Yaani mimi mama ananikera, yaani ananikera mpaka ananikera tena. Muache. Akae huko tajua mwenyewe anaona. Yaani sisi hapa tulale, tujivinjari. Kesho saa sisi tunaamka. Yaani hivyo hivyo. Tutamkomesha.
Yaani ulimfurahisha.
Hey. Wote na makazi yetu mjini, kiza Kambwela eh. Kakula za mchana mchana, sio kwa usingizio kama umekufa eh. Ai, yangu lalaga. Kambwela. Kweli mwenye kaka akosi wifi.
Hivi kwa nini unaamua kuwa mwizi wa fadhila Bi Kijakazi?
Mkocha, kwa nini unapenda kunifuatafuta kwa maneno? Hata nikinyamaza, lakini wewe hunikwambii. Kwa nini? Wizi wangu ni nini? Labda nikuulize, kati ya mimi na wewe, nani mwizi? Wewe je, mwizi wa ahadi na kiapo? Hujui tu kiapo ni kitu kidogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa.
Hivi kama unayajua hayo na kujua kwamba Mungu yupo, hivi hujui Mungu anajua kila kitu kinachotuhusu mimi na wewe? Hujui Mungu anajua kwamba Zuena ni wa nani? Hujui Mungu anajua tatizo hili limetokea ni kwa sababu gani? Huoni uzito wake? Alafu na kama unamshirikisha Mwenyezi Mungu na kujua Mungu yupo, kwa nini unataka kuichukua haki isiyokuwa yako?
Hapo hapo Bimkota, kumbe binadamu mnaishi na usahaulifu eh? Sasa nisikilize, mimi Bi Kijakazi niko tayari kukuachia haki yako, ila kwa sharti langu hili moja. Unaweza siri tuitoe hadharani isiwe siri tena, iwe bayana, kila mtu ajue kinachoendelea. Yaani wewe kiapo chako chote ulichokiongea umesahau. Zuena, ulipozaa nilikuona, uliniita ukozalia. Kama sio wewe mwenyewe kwa miguu yako na kwa mikono yako kuja kunikabidhi Zuena na kuwapa kwamba huyu mtoto mimi si wa kwangu tena, wa kwako wewe. Ulitaka nikufanyie nini Bimkota? Fadhila yangu iko wapi? Mpaka leo ninakuwa mwizi wa fadhila kwako wewe. Kwa nini? Nataka nilijue hilo. Acha kuwa msaulifu. Mimi pia ni binadamu, nina moyo. Sio jiwe lilokuwa hapa ili kila kitu nikivumilia. Hapana. Unanitisha mengi sana, ninayachoka. Leo nimekuambia ukweli. Kama mtoto ni wa kwako wewe, umemzaa wewe mwenyewe, ukaamua kutoka ulikotoka, ukanijia mpaka hapa na kuniambia kwamba huyu Zuena sio wa kwako wewe tena, ila wa kwangu mimi. Wapi kiapo chako ulichowapa? Inaniuma Bimkota sana. Yaani sana unaniumiza katika nafsi yangu. Unakuja kwa mbwembwe. Yaani umtingishe tu Bi Kijakazi. Fadhila yangu iko wapi? Mpaka leo ninakuwa mwizi wa fadhila kwako wewe. Kwa nini? Acha kuwa msaulifu. Mimi pia ni binadamu, nina moyo. Sio jiwe lilokuwa hapa ili kila kitu nikivumilia sana. Ninayachoka. Leo nimekuambia ukweli. Kama mtoto ni wa kwako wewe, umemzaa wewe mwenyewe, ukaamua kutoka ulikotoka, ukanijia mpaka hapa na kuniambia kwamba huyu Zuena sio wa kwako wewe tena.
Mama, mama. Mama kuna nini? Mbona unapiga kelele? Mama, nimekaa kuna sikia staki mwanangu, mwanao yupi? Kimya.
Kaa ndani nasikia mama anapiga kelele, sitaki sitaki mwanangu, lakini tumemweza ndio hivyo amekaa kimya.
Mama, kuna nini? Maana hizi sauti zimefika mbali unajua.
Kila mmoja
Sasa mama, kila mmoja aende sehemu yake kivipi wakati wewe una matatizo? Kama una tatizo tuambie.
Nasema ondokeni. Mbona hamnielewi?
Sielewi ujue.
Yule mweusi sijui upoje. Yaani umekaa kukaa kupinga pinga vitu hata kama kitu kipo tena kina ukweli ndani yake unapinga. Unaona kama ni shiriki gani ya mtu mzima kupiga kelele. Unafikiri mimi kila siku nakwambia huyu Zuena.
Ndio mwanangu Zuena.
Usije kuona hujajibu ukafikiria mimi vibaya. Kweli tena mama. Alafu mama, kuna kitu mimi nilikuwa
Kitu gani mwanangu, sema basi.
unajua mama, Mbwela mimi nampenda mstaarabu, ni mtu anajiheshimu, alafu ana mapenzi kwa kila mtu. Yaani acha majirani mpaka sisi binadamu wote anatupenda.
Yaani mwanangu, sio kwamba nakucheka, ila nimefurahi sana mwanangu kwa kuona sasa nimekuza. Maana leo unamjua mtu mwenye roho nzuri, lakini natumai ipo siku moja utamjua mtu mwenye roho mbaya. Sio dogo mwanangu hilo kufurahi.
Kuna kitu ambacho nataka kukueleza. Hichi kitu kikae katika akili yako. Zuena ni dada yako na Halima ni dada yako. Na siku zote panapoenda sheria kwamba panapokuwa na nidhamu huwa masihara ya kutenguana hayapo. Kwamba wewe ujioni ni kaka na hawa ni dada zako. Mheshimiane.
Ni kweli mama, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini licha ya kwamba wewe kuniambia Zuena na Halima mimi dada zangu, basi mimi mwenyewe binafsi najua kwamba Zuena na Halima mimi ni wadogo zangu. Kwa hiyo wala usijali katika hilo.
Ni haki yangu kabisa kufurahi, ni mama yako. Naona mwanangu roho yako imempenda sana Mbwela.
Mama.
Nisikilize mwanangu. Lakini si wewe tu mwanangu, hata mimi mama yako pia nimempenda sana Mbwela, yaani sana zaidi ya sana, awe mkwe wangu. Yaani vibaya mno. Mwanangu Zuena, wala nisikuweke mwanangu. Wahi tu wewe nenda.
Sawa mama. Kwaheri. Mama naona ushakuwa na mshawasha sasa.
Yaani vibaya mno mwanangu.
Haya.
Lakini ukifika nyumbani mwambie Mbwela mama anakuita.
Sawa. Ujumbe wako umefika.
Hamna shida.
Hapa mdogo wako wewe ni Halima tu, lakini Zuena ni dada. Zuena amekuzidi, sio mdogo, simuone vile, sio mdogo.
Kweli?
Yaani Zuena amewazidi nyinyi, wewe amekuzidi wewe mwaka mzima. Usimuone vile tu kamekomaa, eh? Lakini Zuena ni mkubwa. Ila siku zote mwanamme hana udogo.
Mwanaume ni kaka.
Hata alozaliwa leo basi atakuwa ni kaka, mwanamume ni baba.
Ndo kichwa cha familia.
Hivyo hivyo. Na mimi nakuamini, maana familia unaiongoza, si umebaki mwanamume peke yako humu ndani. Na mimi najivunia.
Mimi mama, mimi nimekusikia vizuri tu, na siku zote mimi maneno yako huwaga naweka katika kichwa na mafunzo yako huwa nayazingatia, na ndio maana mimi huwa najivunia malezi ambayo nimeyapata. Kwa hiyo wala usijali, mimi ni kichwa bora katika familia au mlezi bora katika familia. Kwa hiyo wala usijali.
Vipi tena jamani? Mbona sielewi?
Wewe umefuata nini hapa?
Chezeni wote.
Tulikwambia tutoshi.
Hatari hatari.
Eh? Nakuta tulikwambia tutoshi. Alafu sikiza nikwambie, sisi sio type yako. Katafute type zako za kucheza nazo, sio sisi, au sio shoga yangu?
Mdada simpendi yule. Sijui kaja kufanya nini kwetu.
Hivi huoni kama wewe na sisi tuko tofauti? Eh? Yaani hivyo ulivyo, ulivyovaa mtengetenge wako kama unatoka shamba, afu unakuja tu kirahisi rahisi eti tuchezeni wawili wawili. Eh? Tunaanzaje kwanza?
Kabisa. Sasa sikia nikwambie, mimi sikupendi. Na huyu, yani huyu msichana, yani huyu anaonyesha kabisa huyu ni mchawi. Huyu ni mwaka toka aje kwetu mamangu mimi
Eti eh?
Kabisa kabisa.
anisikilize hata kidogo. Yaani anisikilize kabisa.
Unasubiri nini sasa? Eti unasubiri nini? Fanya unachofanya hapa hapa.
Huyu lazima aondoke kwetu. Sasa sikiliza nikwambie wewe. Niona mimi naomba usinifuatilie, sawa? Yaani sikupendi na kuchukia ili wewe.
Maliza. Na bado. Bado.
Kaka Mbwela.
Eh? Sasa hivi.
Safi mama. Poa.
Niambie.
Hivi ulienda kwa mama kusikiliza?
Nimesahau sijaenda kwa sababu nilibanwa sana na kazi. Lakini usijali, mimi nitaenda kati ya siku mbili hizi hizi, nikiwa niko sawa nitaenda. Sawa?
Sawa.
Hapo.
Kuna jambo ambalo niliwaitia, nataka niwaeleze.
Maisha yangu nimeweza kuhifadhi jambo ndani ya kifua changu. Nimeweza kuweka siri nzito ambayo hapo awali nilijua kwamba itakuwa ni siri tu ya kawaida, na nilikubali kuhifadhi siri hii hata kama itatokea niwekewe kisu ndani ya shingo yangu, lakini nilikubali kabisa kuto kufunguka. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ile hali kwangu, kwa maana hiyo nimekuwa inanifanya nakosa amani, sina furaha.
Na mimi ndio nataka nijue mama, yaani hiyo siri bora sasa hivi sio siri, ifanye sio siri tena, kwa sababu sisi ni wanao na ndo asili wako. Kwa hiyo na sisi pia tumeshakuwa sasa hivi, kwa hiyo natakiwa tuambie kila kitu ambacho kinakukabili wewe katika maisha yako.
Leo nimeamua kuzungumza kinachonitesa, kinachonikosesha raha ni kwamba
Mama, nini? Peleke hospitali au?
Yule ni mtoto mdogo sana. Tena ni msichana mbichi. Kama utanisikiliza mimi ninayokuambia, basi utakuwa na mke bora sana mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini mama, unajua wewe na mama mko tofauti sana. Sidhani kama mama anaweza kulikubali hili swala la kumuoa Zuena.
Unajua, hii mama yako anapenda sana kujiweka kizamani zamani. Hakumbuki huu wakati tulionao. Inatakiwa tuelezane ukweli, sio kufumbiana mafumbo mafumbo.
Haya mama, nitalizingatia hilo.
Sasa unaweza kumwambia ukweli mama yako, sababu hili swala tumelipanga mimi, wewe pamoja na yeye. Hapo sasa anza uhusiano. Usishangae siku mama yake mzazi akakuruhusu. Hili ni kwa sababu tu tumeshibana mimi na wewe.
Basi sawa, nimekuelewa mama, nimekusikia. Acha mimi nikuache sasa hivi.
Hakuna shida. Oh, subiri, nitaka kusahau. Ni hivi mwanangu, naomba uyatimize hayo ninayokuambia. Kama ukichelewa, basi itabidi nimfuate Zuena na kuja kumuozesha mwanamume mwingine huko.
Sawa, nimekuelewa mama.
Au anakutega nini?
Sidhani kama amenitega. Maana sura yake inaonyesha kabisa haiko katika masiara. Na anachokiongea, maongezi yake na sura yake, yani inamaanisha kabisa.
Macho. Acha hizo ndugu yangu. Kwa hiyo macho tu ndio uamini moyo wake. Wewe unajua nini anamaanisha?
Kweli inawezekana, lakini wewe unanishauri nini mpaka sasa hivi? Maana unajua yule binti amekamilika kila idara.
Kwanza acha uchu. Sawa ndugu yangu. Acha uchu. Lakini kama mama anachokiongea anamaanisha, basi yule binti alikuwa hana nini.
Unachozungumza ndugu yangu kipo katika ukweli, unajua. Maana hata na mimi nimekaa nyumbani baada ya kuambiwa, yani yule mama yani kuna maneno aliniambia, sawa, mpaka akawa amenivuruga. Nikawa sielewi anamaanisha nini. Nikaamua kukaa nyumbani nikafikiria, nikaona hili swala sio la kukaa peke yangu, la kukaa na kulidiscuss peke yangu. Nikaona bora nikufuate wewe mwanangu.
Mimi si ndo kapo yako.
Haya noma mwanangu. Kwa hiyo acha mimi nikuache.
Yeah.
Kuna kazi za watu naenda kumalizia kuedit pale, alafu waje tena mwanangu.
Shwari, mimi nipo hapa. Muda nini? Yeah. Kwa sasa pitia huko ndugu yangu. Manake huku kuna wauni.
Yeye mwenyewe muuni vile. Haya bwana.
Unajua siku hizi watoto ndo masela.
Unajua siku zote nyumba ambayo ina wasichana, hiyo nyumba ni lazima iwe katika mazingira mazuri. Kwa maana hiyo itakuwa yani inaeleweka, yani mazingira yake ni masafi, umeelewa? Lakini tatizo lililopo humu ndani, kama huyu mtu mmoja hasiposimamia usafi, basi hii nyumba wala haieleweki. Sasa kuanzia sasa hivi napanga zamu. Kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Hizi siku nazipangia zamu kwa watu wawili. Haya wewe bibie, siku yako Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Wewe Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hapa imebaki siku moja.
Hiyo siku moja ni kwako mwenyewe.
Jamani, kwani mimi sinakuja hapa? Kwa hiyo hiyo Jumamosi iliyobaki mimi nitakuwa na hesabu, au sio mama?
Hodi. Karibu. Bibi kazi, karibu ndugu yangu.
Haya, asanteni.
Beba na kibao hicho hapo pembeni.
Pale nimepiga hodi toka huko. Jamani. Mungu wangu. Jamani. Marahaba jamani.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Yeah.
Marahaba. Habari za huko? Salama tu. Shikamoo dada. Marahaba jamani. Jambo. Na uko kwenu? Huko kwetu kwema. Mimi huko kwema tu. Ila ujio wangu huu wala sio mkali. Nimekuja tu mara moja na nataka niondoke. Nimekuja kumuomba huyo Bi Zuena niondoke naye, maana bibi yake anamhitaji.
Hey, mama. Yaani kumchukua mwanao mpaka ombe ruhusa? Sio mchukue tu.
Hebu tena. Tena utakusaidia kupanga nyumba.
Twende.
Lakini mama, mimi naomba kesho asubuhi nitakuwa nimeshafika. Nilikuwa nataka niache mama, nimefulia, nimekunja nguo, nimepanga kwenye kabati. Hata nikienda kwa bibi nitakuwa na amani.
Huyu naye Mpaka ufue. Mimi mwenyewe nitafua.
Mimi pia nipo, tutasaidiana.
Tutafua, nenda, haina shida.
Wala msijali. Tatizo mimi nilikuwa nimeshapanga. Yaani hayo masuala ya bibi anajichekeza tu. Wala msijali. Nitafua.
Nahisi joto, sio kwa mbalano. Bahati shoga yangu.
Abe?
Tuondoke zetu.
Mama.
Mwanangu Zuena.
Mimi kesho asubuhi mgeni wako tena kuja nyumbani.
Yaani ninavyokupenda Zuena wangu wewe. Mfulie mama yako, muoshee vyombo, mpangie nguo kabatini. Unaweza ukazitimua ukaanza kumnyoshea pasi.
Mama bwana.
Yaani ili mradi tu mwache ameridhika.
Weka mbwela. Utaenda wapi? Tushakuita tu baba Mazuru.
Naenda kupeleka kazi za watu sasa hizi.
Mama anatuita tena, anatuita wote, kaniagiza nije nikupate.
Anatuita wote?
Anatuita ndo kasema mimi nije nikuite.
Kuna nini sasa?
Wewe naye baba Mazuru ndo maana unapitwa na mambo. Yaani hapa kuna mambo hatari. Na mama anataka kumfukuza Zuena. Maana mama kijana kaja. Kaja kishari huyo hatari. Huko kwa hiyo sasa usimwambie kimya. Kwa tu ndo kabla tunaenda kimya nini tushuhudie mtu anapofukuzwa kwao leo. Leo Zuena kwao, usimwambie mama kitu. Twende.
Unajua mimi nishachoka hivi vikao.
Twende tukao. Yaani leo tunashuhudia mtu anaporudi kwao leo anafukuzwa.
Fanyaje? Maana huyu mwanaume hataki mtu mwenye mtoto. Yaani amenisisitiza haswa hataki mtu mwenye mtoto. Mimi hata sijui tunafanyaje, na wewe ndio ushakuja na mtoto. Mtihani kwako. We nawe umebebea nini hiyo mimba wakati unajua huku unakuja kuolewa?
Upasi kumlaumu katika hili. Hilo lishatokea. Hatuna budi kukabiliana na hii changamoto. Mungu, mbona maisha yangu kila siku yamekuwa ya mtihani? Likitoka hili naingia hili, likitoka hili naingia hili. Yaani hata sijui hatima ya maisha yangu ni nini. Nimetoka kijijini kwa amani na furaha zote. Nikijua nakuja mjini kuolewa, wala nitabadilisha maisha yangu, atabadilika. Niepukana na dhiki na tabu zote za kijijini. Lakini leo nimefika huku, mwanaume mwenyewe tena hataki mtoto. Nitampeleka wapi mimi mwanangu? Nitamtupa yule, wala hata angekuwa mkubwa ningeweza hata kukuachia, lakini ndo kwanza na miezi 6 nitampeleka wapi?
Hapo. Yaani bora hata angekuwa ana mwaka au ana mwaka na nusu ingekuwa afadhali. Yaani ndo kwanza mdogo. Mtihani.
Sielewi shoga yangu. Bora hata bibi angekuwa ni mzima, ningeweza kumwachia bibi kule kijijini. Sitaki kuipoteza bahati hii. Maisha yangu kama unavyoyaona yako hatiani. Sina tumaini. Nishapoteza mwelekeo. Sijui hatima ya maisha yangu ni nini. Na solution ya maisha yangu naiona sasa hivi ni kuolewa tu, sioni kingine. Naomba nisaidie katika hili shoga yangu.
Mimi hata sijui tunafanyaje. Maana huyu mwanaume yaani hanajiweza haswa, japokuwa amepanga, ana hela. Tena ukiolewa naye, yaani matatizo yako yote, shida zako zote zitakuwa zimeisha. Ila sijui tunafanyaje, maana huyu mtihani, tena mtihani haswa.
Nawezaje shoga? Nishapoteza bahati, sina bahati. Mungu wangu, kwa nini yote haya yananitokea mimi?
Usiseme hivyo. Mi hapa nadhani changanua ubongo wako, fikiria vizuri, na mimi nifikirie, nichanganue, alafu tupeane jibu. Umefikiria nini na mimi nimefikiria nini, alafu tujue tumepata jibu hili moja, tujue tunafanyaje.
Mimi nimefurahi. Nimefurahi sana. Unajua ridhaa na ruhusa ya kuoa mimi nimepatiwa na babangu mzazi. Babangu aliniambia kwamba nioe mwanamke yoyote bila kujali dini, rangi, kabila wala sehemu gani anatokea, ili mradi tu tuwe tumeridhiana, tumependana na kukubaliana. Ila alinipa sharti moja. Aliniambia, mwanangu, katika pilika pilika zako za kutafuta mke, chunga sana usije ukaoa mwanamke ambaye ana mtoto.
Kwa nini?
Ni historia ndefu kidogo na kiukweli sitamani kuikumbuka kwa sababu inaniumiza. Baba yangu mimi kabla ya kumuoa mama yangu alishawahi kuoa hapo nyuma, na alioa mwanamke ambaye ana mtoto. Kile kilichomtokea yeye natamani nami kinitokea. Tuachane na hayo, maana ni hadithi ambayo inaniumiza kila nikikumbuka, sababu ndio chanzo cha kifo cha baba yangu. Kwa sitaki kukumbuka mapema sana.
Pole sana. Kwa nini uandikie mate wakati wino uko hapa? Chombo hicho hapo.
Kitu kifaa.
Asante. Ila nafikiri ningepata fursa kidogo na yeye mwenyewe kumsikia ingekuwa kitu kizuri zaidi.
Mimi hata sina neno. Madam nimefika, nipo tayari. Nisamehe tu kwa kuchelewa kidogo. Ni kwa sababu nilikuwa namuuguza bibi yangu.
Usijali. Nimefurahi. Nimefurahi. Natapata. Sisi nyumbani tunaita kufupa. Lakini leo simfupi ya harusi, leo namfupa. Tena soda.
Hey.
Shani, karibu.
Shoga yangu, kama ulivyosema mwanaume mwenyewe masharti. Na mimi kama unavyoniona tayari na mtoto. Naomba tusaidizane katika hili. Naomba kuanzia leo huyu mtoto awe ni wako. Nitamhudumia kwa kila kitu, gharama zote kuanzia kula, kuvaa, mpaka pale atakapokuwa mkubwa na kujitegemea.
Kwa juu yangu. Naumia kumwacha mwanangu, ila sina jinsi. Mwenyewe unajua maisha hivi yalivyo. Ukizingatia yule mwanaume ana pesa, huenda siku moja atakuja kukusaidia. Naomba tusaidiane katika hili.
Mimi sina neno, ila mtoto umemwachisha ziwa mapema kabla ya kutembea. Anatakiwa apate chakula na kuahidi sitomwambia mtu yoyote kuhusu mtoto.
Mwenyewe ile inaniuma, lakini naomba tu tusaidizane. Hiyo ndio shida yangu.
Haya, niachie.
Shemeji, habari?
Nzuri.
Naona wenyeji tunarudi, wageni mnatoka.
Namwaisha mtoto analia.
Okay. Mtoto wa nani?
Wa jirani yangu.
Okay. Basi haya sawa. Sawa kusindikiza wewe? Acha nipumzike. Karibu tena.
Haya.
Babangu, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Dokta,
Unapenda? Kwa nini unapenda kuwa dokta?
nataka niwachomee watu sindano kama vile zile za kunichoma.
Ha! Una hila wewe. Konia yako wewe ulipize kisasi tu. Haya baba. Naye mashauzi wangu. Unataka kuwa nani?
Mwalimu,
Jamani, kwa nini unataka kuwa mwalimu?
nataka nisome
Wacha. Haya wanangu, msome kwa bidii mpate kutimiza malengo yenu. Na wewe mama Kujalia, unataka kuwa nani? Sasa kupiga miayo, wewe utakuwa kula kula wewe. Ah bana, kaa utulie hivyo, sitaki kusumbua sasa hivi nitakusumbua mwenyewe. Hiyo ndio furaha yangu. Pia niangalia napata tumaini jipya. Hata mwanangu Zuena, japo uko mbali na mimi, lakini siku mbili mbili tunapokuja kwangu na kuona upo pamoja na mimi. Nawapenda sana wanangu.
Mama, sisi tuna dada yetu, si ndio?
Mama, dada yetu si yuko wapi? Amefariki ama? Kwa sababu sisi tunamjua Bi Kijakazi na mtoto mmoja ambaye ni Zuena. Kwa hiyo si dada yetu yuko wapi?
Dada yenu yu hai, yupo, na uwepo wake ndio unaonisababisha mimi leo nizungumze, kwa sababu kama angekuwa amekufa nafikiri siri ingeendelea kuwa siri.
Sasa naishi wapi?
Naomba muwe wavumilivu, mkubaliane na kile ambacho atakachokieleza, mniamini kile ambacho atakachokizungumza. Dada yenu ni Zuena
Wewe ni mama yangu.
kabisa. Mimi ni mama yako mzazi Zuena. Zuena, sikukutupa Zuena, nilisimamia maisha yako, nilijua utalala wapi na unalalia nini na utakula nini na utakunywa nini. Sababu ya msingi ya kuweza kuweka maisha yangu sawa ndiyo iliyosababisha mimi nimkabidhi Bi Kijakazi.
Mama, bado mimi yani inaniumiza kichwa yani. Sijaelewa. Kama ni hivi, hii ilikuwa ni siri wewe na Bikijakazi, na mkaamua kuificha, kutuficha mpaka sisi. Sasa kitu gani kilipelekea mpaka sasa hivi wewe uiweke bayana hii siri? Kuna kitu gani kati yenu?
Sikilizeni wanangu, siku zote uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Kijakazi ameomba ridhika kwa sababu
Ni afadhali tulivyoonana. Huna budi ya kupepea moyo wangu ili uwe baridi, nikaburudika kabisa na nikatulia. Sawa, mimi ni Zuena tu, Zuena tu, kuolewa na mkorofi.
Kelele wewe Bi Kijakazi, hivi unajifaharisha nini katika maisha yangu? Siku zote nilikutanguliza mbele na mimi nilibaki nyuma yako, na sio wakati ule mpaka sasa hivi. Wewe uko mbele yangu, mimi niko nyuma yako, lakini hii isiwe sababu. Hivi unawezaje kumchukua mtoto uliyemlea kwa mapenzi akijua wewe ni mama yake, ukamuozeshe kwa mwanamume ambaye ulioishi naye, amuoe kuwa yeye mumewe? Huyo mwanamume wewe utajitambulishaje? Au Zuena utamhitaji mke mwenzio mtoto? Huoni kwamba humtendei haki Zuena? Unaona kwamba unamtendea haki Zuena?
Au kwa sababu Zuena ukumzaa, au kwa sababu hujui uchungu wa
Sasa nimepata picha, nimegundua kitu. Yaani Kijakazi sio mtu mzuri. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna siku aliniita Kijakazi, na alivyoniita aliniita akinishawishi kwamba mimi niwe na mahusiano na Zuena, kitu ambacho kujua alikuwa anamaanisha nini.
Ni kweli msemayo ndugu zangu, lakini mimi kiukweli siwezi kumlaumu hata siku moja Kijakazi, kwa sababu katika mazingira yote niliokaa nao siku zote sikuwahi hata siku moja hata kufikiria ikanijia hisia wala kuhisi labda katokea kitu nikasema ananifanyia hivi itakuwa sio mamangu mzazi. Sijawahi kufikiria. Kwa mimi siwezi kumchukia, yani kwa chuki ile siwezi kuwa nayo.
Mimi sina neno dadangu. Nashukuru tu kwa kuwa umenisamehe. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata dada bora, jasiri, mvumilivu. Najiona mwenye bahati sana. Nashukuru dadangu.
Zuena, mimi niseme tu kwamba wewe mbele, sisi nyuma, katika kila hatua tuko pamoja. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa mashaka, sisi ni ndugu zako, ni damu yako kabisa. Mkota ndo mama yako na sisi ndo ndugu zako, sawa?
Sawa.
Ila Kijakazi lazima ajue hili swala kwamba ile siri aliyokuwa akiificha kwa muda mrefu sasa hivi sio siri tena, sawa?
Lazima ajue.
Yaani hiyo lazima ajue. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu, sawa?
Sawa, sina tatizo.
Bwana mkubwa wewe, ili nilikwambia jana usiku ungeamka mapema, lakini sasa hivi si usharudi jamani, na samaki washakaanga.
Mimi nimechoka sana mama, si unajua, ila baadaye nitaenda.
Sawa, lakini unajua samaki wa kweli ni wengi kuliko hapa mitaani.
Najua hilo, ila sasa
Wewe sema kweli, nikufuate, twende.
Bi Kijakazi, jua kwamba uliojikuvisha si lako au fahari unaoitafuta ni mwanangu. Kiukweli hiyo siri ambayo ilikusababishia iwe bakora ya kunichapia mimi, sasa Zuena yuko kwao, Zuena yuko kwao, na hii ndio fahari yangu. Yule pale ni kaka yake, ndugu yake, na huyu hapa pia ni ndugu yake. Kwa hiyo kuwepo wa familia hii kuwa pamoja, hii ndio furaha yangu. Na hapa ndiyo nyumbani kwao. Sasa sijui huko kwao na kumpeleka wewe sijui ni wapi. Hapa pasipokuwa kwao sijui ni vipi.
Kwa hiyo Kijakazi, ulitaka mimi nitembee na dada yangu, alafu ulikuwa unajua kila kitu, ukadhani kwamba siri haitaweza kufichuka, si ndio? Ulikuwa una lengo gani?
Awe na lengo gani mwanangu? Lengo lake kubwa kutaka kunifedhehesha. Eh? Lengo lake kubwa kutaka hili swala liwe aibu kwangu. Lakini ona sasa.
Angalia uso wako ulivyomshuka. Mama mbaya wewe, sijapata kuona.
Na mimi sio kwamba sijazungumza chochote, sio kwamba sikutaki wewe hapa. Sisi ni familia moja, tumeishi pamoja kwa muda mrefu kwa furaha. Hivi vitu vidogo vilitokea hivi siku za karibuni. Huu ndio muda mwafaka tuzungumze, turudi tuishi kama zamani. Wewe mimi ni mama yangu, mama yangu kipenzi, mama yangu mlezi, umenilea toka nipo mdogo, naijua thamani yako. Japokuwa huyu ni mama yangu mzazi, lakini kutokana na ule mtihani, kama mama angeamua mimi kunitupa, kama wewe usingekuwepo, mimi ningekufa.
Nashukuru sana mwanangu kutambua uwepo wangu. Nakushukuru mwanangu kujua kwamba mimi pia ni mama yako, japokuwa ni machache tu niliyokosea. Mbwela, naomba tafadhali mwanangu nisamehe.